WCB baada ya kuondoka Harmonize kumekuwa na maswali mengi sana, watu wanajiuliza. Kuna vitu ambavyo vinafanyika, lakini ukijiuliza kwa undani zaidi unaona kabisa vitu hivi vinamlenga kabisa msanii Harmonize. Na ukizungumzia Rayvanny ndio msanii ambaye amebakia kuwa mkubwa pale ukiachana na Diamond Platnumz, basi sasa hivi mkubwa ambaye anafuata ni Rayvanny. Zamani tulikuwa tunasema kwamba msanii mkubwa ni Diamond Platnumz alafu anafuata Harmonize, lakini kulifika wakati kwamba watu wakaanza kuwapambanisha kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, na kitendo ambacho kiaweza kuwa ikawa ndo chanzo cha kuondoka kwa Konde Boy pale WCB, kwamba akaona kabisa kwamba mimi nimekuwa sasa hivi natakiwa nitafute maisha yangu, na ukiangalia yeye ndo first born kabisa pale WCB, na ni mtu ambaye ameweza kumshawishi Diamond Platnumz hadi sasa hivi ameweza kuwa na rebo. Na tangia aondoke Harmonize pale WCB, na kuna kitu ambacho kinaendelea, kitu hiko ambacho kinasemekana kwamba sasa hivi WCB wako kwenye harakati za kumsimamisha Rayvanny kama first born wa pale WCB, kwamba awe ndio msanii mkubwa kati ya wale wengine ambao wanafuata. Kwa hiyo tuseme kwamba Diamond Platnumz akianza Diamond Platnumz atajwe Rayvanny, alafu aje Mbosso, lakini pia haje Lavalava, na alafu tutamalizia na Queen Darleen. Lakini kuna vitu ambavyo vimeweza kufanyika kwa swala zima la ulinzi. Kwa mfano zamani mtu kama Rayvanny alikuwa ana kabisa mabodyguard, lakini sasa hivi tunaona kabisa Rayvanny ana mabodyguard na Mbosso pia anatembea na mabodyguard. Ukizungumzia Mbosso ana mabodyguard wa 4, na Rayvanny sasa hivi anatembea na mabodyguard zaidi ya 10, na hii inatupa majibu kabisa kwamba WCB wanamtengeneza Rayvanny kuwa kama msanii mkubwa pale WCB ukiachana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiki kitendo ambacho kimeweka watu wajiulize kwa nini sasa hivi Rayvanny anaweza kutembea na mabodyguard, na kipindi Diamond Platnumz na Harmonize wanaelewana pale WCB, kwamba Harmonize hajaondoka WCB, Rayvanny hajaonekana kabisa na bodyguard kama ana kitu cha msingi kabisa. Lakini sasa hivi tunaona kabisa Rayvanny hadi kwenye show ameweza anapiga show huko na mabodyguard, akiwa na mabodyguard zaidi ya 10, na kama unavyoona hapo kwenye hiyo video Rayvanny anafanya show, amefanya show pale Uwanja wa Taifa Jamba Festival, ambalo lilikuwa ni tamasha la kitamaduni ambako pia Tanzania tumepata bahati ya kushiriki. Lakini Rayvanny ameweza kufanya show akiwa na mabodyguard zaidi ya 10, na huku amevalia mavazi fulani ambayo unayaona hapo, na amevaa element kabisa. Na baadhi ya watu wanasema kwamba da, inakuwaje tena mtu anafanya show lakini anakuwa na mabodyguard na mabodyguard wenyewe wamevaa kidesign ya tofauti sana. Na hata baadhi ya mashabiki pia unakuwa kabisa uko kwenye show lakini unawaza ni nini ambacho kinaendelea, mbona watu wamejifunika sura, na ukiangalia tumekuja kupata burudani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanywa na WCB kabisa, unaonyesha wazi kwamba wanamtengeneza Rayvanny awe kama na awe kama Harmonize. Lakini baadhi ya comment za watu zinasema kwamba WCB wanaferi kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anajituma sana na ni mtu ambaye anapendwa na watu, lakini kwa msanii kama Rayvanny sawa anapendwa, lakini ana ile energy kama ambayo anayo msanii Harmonize, kwa sababu Konde Boy tunafahamu kabisa ni mtu ambaye anapambana sana, tunaona kabisa anafanya collab, anatafuta collab mwenyewe. Lakini kwa msanii kama Rayvanny sawa anapambana, lakini hawezi kumfikia msanii Harmonize. Watu wengi wamejaribu kusema hivyo, lakini kwa upande wa WCB tumeona kabisa wanamtengeneza Rayvanny kuwa kama Harmonize. Na siku ya jana Rayvanny ameweza kupata tuzo ya YouTube Gold, ni zawadi ya gold ambayo ukifikisha subscriber milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube basi unapata hiyo zawadi ambayo wanakupa, ni kama tuzo unasema, ambayo wanakupa, ambayo ina thamani kubwa sana, ambayo inatengenezwa na gold. Kwa hiyo siku ya jana Rayvanny aliweza kupata zawadi hiyo ambayo pia Harmonize ameweza kupata. Kwa sasa hivi kwa Tanzania tuna watu watatu tu kabisa, watatu tu ambao wanamiliki kitu kama hiko, na wasanii hao wote wanatoka pale WCB. Diamond Platnumz ana gold mbili ambazo ana gold moja ambayo ni ya milioni 1, lakini ana kupitia mtandao wa YouTube ana subscriber milioni 2, lakini hauwezi kupata tuzo nyingine hadi ufikishe milioni 5. Kwa hiyo Diamond Platnumz anatarajia kuipata nyingine ambayo itakuwa ni ya kufikisha milioni 5 ambayo Akifikisha milioni 5 basi atapata hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tuna watu watatu ambao wanatuwakilisha vizuri East Africa na Afrika mzima, kwamba tuna watu kama Diamond Platnumz ana gold, Harmonize ana gold na nani Rayvanny naye ana gold. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona kabisa WCB wakimsimamisha kama mtu kama Rayvanny ambaye sasa hivi anamiliki tuzo kubwa hii ambayo Harmonize pia ameweza kupata mwezi uliopita tu. Kwa hiyo kitendo ambacho kimewapa uthibitisho kabisa kwamba tunaweza kumsimamisha msanii kama Rayvanny na akapambana kabisa. Lakini pia Rayvanny anashikilia ile rekodi ambayo Diamond Platnumz alivunja kupitia nyimbo yake ya Hallelujah ambayo alifikisha zaidi ya milioni 1 viewers kupitia mtandao wa YouTube kwa masaa 15. Lakini Rayvanny alishirikishwa kwenye nyimbo ya Pepeta ambayo alishirikishwa na msanii mmoja kutoka huko India akafikisha viewers milioni 1 katika masaa 6. Kwa hiyo Rayvanny anashikilia rekodi ya kufikisha viewers milioni 1 kwa masaa machache, na ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kufikisha rekodi hiyo. Na ukiangalia kwa Tanzania ni Diamond Platnumz pekee ndo aliweza kuvunja rekodi hiyo, lakini sasa hivi Rayvanny ndo anashikilia hiyo rekodi ya kufikisha viewers wengi kwa masaa machache, yani viewers milioni 1 katika masaa 6, na ambayo inawafanya WCB kuamini kabisa kwamba Rayvanny anaweza akasimama na kupambana kabisa na Harmonize kwa sababu anashikilia rekodi kubwa ambayo kufikisha milioni 1 viewers kupitia mtandao wa YouTube kwa masaa machache kabisa. Ukiongelea masaa 6 ni masaa machache sana. Kwa hiyo wanaamini kabisa wakimsimamisha Rayvanny wanaweza wakampambanisha kabisa na Harmonize, sababu sasa hivi tunaona kabisa Harmonize anapambanishwa na Diamond Platnumz, kitendo ambacho WCB waweza kuwa hawajapendezwa nacho, sababu nafahamu kabisa Diamond Platnumz ni mtu pekee ambaye anaiwakilisha Tanzania na mtu pekee ambaye anapambanishwa na Alikiba. Kwa hiyo sasa hivi imegeuka sio Alikiba tena, imekuwa ni mtoto wake ambaye ameweza kumtengeneza mwenyewe. Yani Diamond Platnumz ameweza kumtengeneza Harmonize, lakini sasa hivi tunaona kabisa anapambanishwa na Harmonize, kitendo ambacho wameona kabisa inaweza ikasababisha kwamba Diamond Platnumz akapitwa, sababu unajua tena Harmonize alikuwa pale WCB na anajua siri nyingi sana za WCB. Kwa hiyo wasipotumia akili kwamba Harmonize anaweza akawapita WCB. Bwana, hizo ndio story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kudondosha comment kwenye comment section uniambie kuhusiana na hiki kitu ambacho kwa siku ya leo niweza kusanua. Cha kufanya ni kusubscribe na kugusa button ya kengele ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu.